So karibuni sana kwenye darasa letu. Ni darasa letu la kila wiki na tunakuwa na mada moja ambayo tunaiongelea, na mara nyingi ni mada ambayo tayari tunakuwa tumeshaihangaika nayo wiki nzima kwenye program yetu ile ya mentorship. Wale ambao hawapo kwenye hii program ya mentorship tunawakaribisha, wanaweza wakajoin. Ni program ambayo tunatembea mwaka mzima, tunakuwa na focus ya jambo moja kwa wiki nzima. Tuko zaidi karibia watu 40 huko, na ni program inayolipiwa, inalipiwa 10,000 tu kwa mwezi, lakini mpaka sasa toka Januari tumeshasoma mambo mengi sana, lecture zaidi ya 200 na kitu hivi, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimetusaidia sana kupiga hatua. Na this week tulikuwa na somo ama training mpya kabisa ambayo imewatetemesha watu wengi sana. Ni chai ambayo imekuwa ya moto kwa watu wengi sana, namna gani ya kufanya sales kwa kutumia energy ya love. Na tumechukua muda mwingi sana kufafanua, najua imewasumbua watu wengi kwa sababu ni concept mpya kwa watu wengi. Hata mimi wakati najifunza concept hii kwa mara ya kwanza ilichukua muda mrefu sana kuielewa na kuicustomize kwenye shughuli zangu za kila siku, lakini ni ukipata knowledge mpya, maana yake ni kitu ambacho ni gap kwako lilikuwepo. Kwa hiyo maana yake ni knowledge ambayo unahitaji kwa ajili ya kupiga hatua. So tuanze kwa ujumla tu kama introduction na concept ya sales. Sales ni kitu gani? Na kama naomba ni share na nyinyi slide. Nataka kushare slide na mtakuwa mkinisikiliza huku mkiangalia, alafu baadaye nitaitoa. Okay, kila mtu anaona? Naomba tu unmute wote alafu tujibu kama tunaona, tusije nikawa naongea peke yangu.
Tunaona mwalimu.
Ndio, tunaona.
Tunaona. Mimi nimeona.
Good, good. Basi sawa, tu mute alafu tusikilize. Baada ya hii presentation kama dakika 15 20 za mwanzo, then tutakuja kwenye discussion, kubadilishana mawazo na kupata reflection, reaction mbalimbali kutokana na hii concept. Na ni concept mpya, na kama ni concept mpya utapata resistance kidogo wakati unaisikiliza kichwani kwako, kwa sababu kuna knowledge nyingine pengine inaweza kuwa iko tofauti. Lakini siku zote kama ambavyo ninasema, moja ya nyenzo muhimu sana kwa ajili ya sisi kufungua ufahamu wetu ni werevu wa ujinga. Yaani unapo accept kwamba najua vitu vichache duniani na niko tayari kujua mengi zaidi, unapoukumbatia ile ignorance, inakupa nafasi ya dirisha la wazi la kuingiza material mpya. Kwa hiyo whatever you know iweke pembeni, tutakuja kuiunganisha baadaye, lakini jifanye kama yani uko empty and listen with an empty mind, itakufanya uweze kuconsume zaidi kuliko ambavyo ungekuwa na mashindano ndani mwako. Kwa hiyo watu wengi sisi, mimi na nyinyi, tulipokuwa tunakuwa, tunapoanza kupata akili, watu wengi tulikuwa tunaulizwa na watu
Yeah.
tunaulizwa na watu, unataka kuwa nani kwenye maisha? Yani ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Watu wengi tulikuwa tunaulizwa hicho kitu. Sijui nyinyi, lakini sidhani kama kuna watu wengi sana waliwahi kujibu kwamba mimi nataka kuwa salesman, nataka kuwa muuzaji, yani salesperson. Kama unajua salesperson ni mtu kama daktari, kama salesperson ni profession, na nataka kuwa mtu wa mauzo. Yani ni kitu fulani ambacho ukijibu hivyo pengine watu wengi wasingekuelewa. Na kwa nini? Kwa nini sio kitu ambacho kiko famous sana? Na pengine mtoto akimjibu mzazi wake kwamba nataka kuwa mtu wa mauzo, Pengine mzazi anaweza kaona kama mbona kama kuna kitu hakiko sawa kwa huyu mtoto. Na naomba tu mute. Yes, kwa hiyo mute tafadhali. Changamoto. Naomba tu mute. Okay, sorry. Naomba tujitahidi kumute ili tuweze kusikizana. Okay. Kwa hiyo concept inakuwa ngumu na ni kwa sababu watu wengi tuna wewe ukifikiria yani ukisikia mtu sales, yani ukisikia neno sales ama mauzo, yani wewe inakujia picha gani kichwani? Naomba uingie kwenye chat box yako hapo kwenye Zoom yako kama unaweza kuandika. Ukisikia mtu anakuambia, ukipata yani mtu akikwambia mauzo, salesman, yani ni image gani zinakuja kichwani mwako kuhusiana na mauzo? Yani ni au mtu anayefanya salesman kwako wewe picha inayokuja kichwani ni picha gani? Yani image, kama unaweza kwenye chat box yako ukaandika unacho image ya kwanza ambayo wewe inakujia unaposikia mtu ni mtu wa sales, ni mtu huyu mtu wa mauzo, yani wewe picha inakujia kama ni kazi gani hivi au yani mtu yule perfect salesman, yani yule mtu ambaye anafanya biashara za mauzo sana, yani wewe unamchukulia kama mtu gani? Godfrey, una mkono umenyoosha. Okay, kwa hiyo watu wengi tunapo mnanisikia?
Ndio mwalimu.
Good.
Ndio, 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 ndio.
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 Maana hizi teknolojia bwana, unaweza kushangaa unaongea peke.
Unaongea peke yako.
Uko peke yako hewani.
Okay. So, kwa hiyo watu wengi tunapofikiria sales person, sales, tuna image fulani hivi, ni watu fulani hivi ving'ang'anizi, ni watu fulani hivi wanaojali tu commission zao, yani kuwa sales person inabidi uwe hivi, yani tuna image fulani hivi ambayo kwa sehemu kubwa ni negative image ambayo inahusisha sales na yes, mfanyabiashara. Yeah, kwa hiyo sales mtu anapata picha kama hii inamuhusu mfanyabiashara, na tukisema mfanyabiashara mtu anahusisha vitu, lakini sales ni nini? Sales ni exchange ya yes. Kuna Teresia anasema ni mtu anayefanya kazi ya kutangaza biashara, inaweza kuwa mtandaoni, kwenye mabasi. Kwa mfano hapa Teresia ameongea mfano mzuri kwamba mtu mwingine akisikia mimi nafanya biashara nafanya kazi ya mauzo, yaani image inayokuja pengine ni kwenye ile mabasi na kuwabembeleza watu kununua, na emotion zinazozaliwa na hizi image kwa watu wengi sana ni negative emotion. Yaani sio emotion, sio image zinazozalisha kama mtu anavyosikia, anavyoimagine, mimi nataka kuwa pilot, nataka kuwa daktari, nataka kuwa nini. Kwa hiyo emotion zinazozalishwa na ile imagination kama framework yako ya kwanza, kwa watu wengi sisi zinakuwa ni negative toka tukiwa wadogo. Kwa hiyo tunafikiria ile kazi ya uuzaji ni kazi fulani hivi hainihusu, na sio kazi ambayo ningependa kuifanya, sio kazi ambayo ni ndoto yangu, sio kazi ambayo naweza nikawahamasisha wanangu wafanye. Hii ndiyo structure ya watu wengi sana. Na lakini unakuja kujiuliza sales ni nini? Sales ni mabadilishano ya bidhaa, huduma Na bidhaa zinaweza kuwa physical bidhaa, nyanya kwa pesa, au inawezekana ikawa ni mimi nakuja kwako na kushawishi usikilize wimbo fulani, ukausikiliza, na kuja kwako nataka wewe nikufundishe. Kwa mfano, watu wote hapa leo mmejoin kwa sababu gani? Nilitoa tangazo, nina wazo la kufundisha hiki kitu, nikatoa tangazo, nikaja nikawa na washawishi na washawishi, mmejoin hapa tayari. Kwa upande wangu, kama product yangu ilikuwa ni kuuza hiki kipindi, yani kwa maana ya kuwatafuta washiriki, kwa sehemu fulani nimeweza kukupata wewe huko hapa. Hii ni sales. Lakini tumejifunza kwamba sales haishii hapo. Kila kitu duniani kinahusisha sales. Hakuna sales, hakuna improvement, hakuna development yoyote. Mimi kama ni padri naenda pale kanisani au ni mchungaji ama ni shehe, kabla sijafika naandaa somo langu, nataka kuwafundisha watu kuhusu waache uchoyo, natengeneza hoja zangu na kwenda pale kwenye jukwaa ama sijui ni mimbari ama ni nini, naanza kutoa hoja zangu kuhusu tabia ya wizi au choyo, na waelekeza lengo langu ni nini. Lengo langu mwisho wa siku wabai ile concept zangu, wabai ile point yangu, then wabadilishe tabia. Kwangu mimi kama mchungaji, ile ni sales, tayari nimefanikiwa kuuza. Mliopo kwenye mahusiano au tuliopo kwenye mahusiano, kabla hujakutana huyo uliyepo naye kwenye mahusiano, ulipanga mkakati, ukakutana naye, ukaanza kuuza hoja zako. Wengine walitumia hoja za uongo, wengine za ukweli, wengine vyovyote vile, lakini mwisho wa siku mkakubaliana, sale ikawa completed. Kila siku kwenye maisha, hata kama upo kwenye ndoa au upo kwenye mahusiano mengine ya kawaida, kila siku kuna namna ambavyo unajaribu ku maintain standard yako fulani ili meet expectations za mtu mwingine. Hii pia ni sales. Kwa hiyo utaona hakuna asiyefanya sales. Point namba moja. Lakini cha pili, sales zinapishana za aina mbalimbali, lakini hakuna transaction yoyote utaifanya duniani ambayo haihusishi mauzo. Sasa ukiangalia mtazamo tuliokuwa nao mwanzo wakati tunaanza kukua na kujifunza, unaona kama sales hainihusu, inawahusu watu fulani. Mimi sio sehemu ya hiki kinachoitwa sales. So hii ni point namba moja ambayo natamani uigongelee kichwani, kwamba kila siku ukiamka asubuhi, unaenda kazini, unafanya nini? Unatumia nguvu nyingi kazini, unajitahidi. Lengo ni nini? Uonyeshe ujuzi wako, ujuzi wako umshawishi aliyekuajiri, aliyekuajiri aone unastahili kulipwa. Hiyo ni sales. Ni wapi ambapo katika maisha ambako unaweza uka exist bila transaction ya sales? Kwa hiyo hiki ndo kitu ndo nyundo namba moja ambayo nataka uigongelee kama mtazamo mpya kwamba everything is a business. Kinachopishana tu ni kwamba kinachobadilishwa pale ni nini. Everything is a business. Hiyo ni namba moja. Namba mbili ambayo is very important, kwa sababu ukiangalia mabadilishano yote ya biashara yote unayoyajua wewe, nje inaonekana huduma kama ni magari, kama ni chakula, lakini kinachobadilishwa pale ni energy. Energy kwa sababu gani? Kama mimi naenda mgahawani, natoa pesa, pesa ile inawakilisha energy yangu niliyoispendi kwenye kufanya kazi, kuitafuta pesa. Nampa mwenye chakula, mwenye chakula naye ametumia energy nyingi sana kwenda kutengeneza kile chakula, kupika. Kwa hiyo kimsingi huku nje inaonekana kama tunabadilishana vitu, lakini kimsingi ni exchange ya energy between hizi pande mbili. Hii ni nyundo ya pili, naomba uigongelee kwamba wote tunafanya sales. Maisha ni sales, lakini sales katika maana pana ni exchange ya energy. Inawezekana hata ni emotion. Emotion pia ni energy.
Lakini ukiangalia nyuma ya energy iliyopo katika bidhaa kaliko fedha, kinachofuata ni nini? Mimi ninapokupa product fulani ukaipenda, ukaifurahia, wewe unaponilipa ukafurahia kulipia kitu, maana yake nini? Kuna energy nyingine ambayo ndio basic, ambayo ndio driving force, ni emotion. Kuna energy ambayo inawakilishwa katika mfumo wa emotions, na emotion inategemea sana na mtazamo, knowledge na vitu vingine kama hivyo. Hii naomba uikamate tena, hii ni layer ya tatu, tunakwenda deep kidogo. Tumesema kila mtu anafanya sales, hakuna yote asiyefanya sales. Tukasema sales ni exchange ya energy. Tukasema ukienda deeper zaidi, nyuma ya biashara yoyote kuna kuridhishana kwa emotion, kuna exchange ya emotions. Naomba nikamate vizuri sana hapa. Hapa ndipo tunapoingia kwenye somo letu. Sasa, kwa sababu watu wengi tumekuwa na kukutana na impression, tafsiri, image mbalimbali za wengine tulitapeliwa na watu walikuambia bwana, ukiwa unakuta umesimuliwa story za bwana, mtu anakuja na kutapeli, unaanza kuona kazi ya kuuza ni negative. Kwa hiyo wengi wetu mtaji wetu wa emotion kwenye swala la sales ni negative emotions. Yaani ni hofu tunaiconsider kama ni kitu fulani sio sawa, sio cha kwangu, au umeshaambiwa kwamba ili uwe sales person inabidi uwe na matai na masuti na manini na manini. Kwa hiyo unatengeneza image kwamba kwa hali yangu nilivyo siwezi kuuza, siwezi kumshawishi mtu akanunua. Na ndio maana unakuta watu wengine anakwenda ofisini kwa mtu anataka amuelezee point yake fulani, labda ana idea fulani, lakini anatetemeka na hofu. Unaenda kumuuzia mtu bidhaa, unasema hivyo hivyo, akiniuliza nitamjibu nini? Yaani unakuwa tayari. Kwa wengi tunafanya biashara lakini tukiwa katika mtaji wa negative emotion. Na hapa ndipo somo letu lilipo. Nataka uweke akili yako kwenye huu mchoro. Okay, kwa hiyo utaona kuna step hapo ziko moja, step 2, step 3. Step ya kwanza, watu wengi tuna operate kwenye hii step moja ya kwanza kwamba yes, tunafanya sales, lakini nyuma yetu kuna hofu, kuna woga, kuna attitude fulani tuko nayo. Na obviously ukiwa katika step hii hapa, na hii hofu inatoka wapi? Inatokana na malezi, makuzi, historia na vitu vingi sana vya huko nyuma. Kwa mfano, tokea utotoni, kuna baadhi ya tukiwa utotoni kuna shida huwa inatokeaga ambayo inavunja kabisa skill yetu ya mauzo au mtazamo wetu wa mauzo. Kwa mfano, unaweza kuwa wewe ni mtoto unamuomba mzazi, baba, naomba uninunulie basikeli, naomba uninunulie basikeli, naomba uninunulie hiki, anakuambia subiria kwanza nikipata hela, subiria nikipata hela. Unaendelea kumkumbusha, unaendelea kumkumbusha, unaendelea kumkumbusha, unaendelea kumkumbusha. Kuna siku anakuchenjia, anakuambia sitaki tena habari zako bwana, kwani si hela hii, hela tuna mambo mengine ya kufanya. Unaogopa. Ile image ya kuogopa inabaki kwenye mind yako. Kadiri utakavyokuwa unakuwa, siku itakapofika unataka kumbembeleza, kumsisitizia mtu akupe kitu fulani, au unataka kumsisitizia mtu, au unatakiwa umpigie mtu simu mara mbili mara tatu kumkumbusha alipe, image inayokuja kichwani ni ile ya baba yako aliyokufukuza. Kwa hiyo unapata image, yani mind inakuja kwamba unajua ukiendelea kusisitiza mtu kuinsist kufanya kitu fulani sio kitu kizuri, because that negative image inabaki. Watu wengi tuna vidonda vya design hii. Kwa hiyo wengi tuna operate katika step 1 hapa. Unatengeneza bidhaa, unaanza kusema sijui nitauza kweli hii, lakini itakuwaje, sijui itakuwa, yani tayari una hofu mauzo yako yatakuwa hafifu. Wengi tuna operate hapo, tuna operate katika negative emotion. Lakini ukishajitahidi ukapambana ukatoka katika hii stage namba 1 ya hofu, watu wengi tunaanza kupata nguvu ya kuanza kuuza, una confidence ya kumwendea mteja.
Sasa watu wengi tukishafika katika stage hii, tunapoanza kujaribu kuingia kwenye stage ya pili, wengi tunafanya tukiwa na energy kubwa, lakini kuna kakiburi fulani huwa kanaingia, kuna kujiamini fulani ambako kuna wakati fulani kumejaa majivuno, na wakati fulani unakuwa na confidence ambayo inajikuta wewe intention yako ni kutaka kuuza tu bila kujali unachouza kiko sawa, hakiko sawa. Kwa hiyo bado unaweza ukafanya mauzo kwa sababu una confidence, lakini ni mauzo fulani hivi ambayo hayana afya, kwa sababu msingi wako ndani mwako sio msingi wa emotion positive. Okay, ukitoka step namba 2 unaweza ukasema kwa kweli style yangu sasa ya kuuza biashara huku na wadanganya watu kwamba hii kitu ni kizuri wakati sio kizuri, na wadanganya watu kwamba hii kitu ukitumia hii ukitumia dawa hii mwezi mmoja tu unapoteza kilo 10, wakati hujawahi hata kushuhudia hicho kitu. Unaweka image zako kwenye mtandao kwamba before and after, alipokuwa anatumia kabla hii, kumbe uongo mtupu, umeedit. Lakini interest yako ni nini? Interest yako ni kuuza, na kweli una confidence za kuuza, lakini unauza katika a very wrong, yani unauza katika meza iliyo negative. Okay, unaweza ukatoka hapo ukasema kwa kweli naomba nibadilike. Unaingia kwenye step number 3 ambayo hutaki tena kufanya mambo mabaya, lakini uko somewhere ambako hutaki kukosea, yani uko somewhere vuguvugu, ni kama irrational, yani uko somewhere. Kwa hiyo ni step ambayo katika hali ya kawaida ukiangalia kwenye sales utagundua watu wengi hapa mauzo yanashuka. Hizi tips naomba uzichukue, alafu ukikutana mtu yoyote anayefanya business akikwambia biashara yangu haiendi vizuri, trust me, anza kuzifanyia hizi, anza kumuuliza uone emotion zake, utagundua hivi vitu viko very practical. Angalia biashara yako unayofanya, utagundua kuna vitu vinakuathiri. Kwa hiyo unajifunze ukijua kabisa utaenda kumsaidia mtu tomorrow au hata sasa hivi au hata kesho au hata kama una product yoyote unafanya, utaona hivi vitu viko very practical. Sasa maana yake ni kwamba ukiangalia stage zote hizi tatu, zote hizi ni aina tofauti tofauti za emotions ambazo zote ni negative, sio empowering, sio emotion ambazo ziko powerful. Sasa solution ya haya mambo ni kuegemea kwenye emotion tofauti, na kama ulivyoona utangulizi wa hii training, badala ya kusell with negative emotion, badala ya kusell na emotion zenye interest in intention mbaya, what if tungeweza kuuza tukiwa tuko kwenye meza ya bando la love, yani energy. Kama ambavyo unajua upendo unaweza kupasua kwenye milima, upendo una nguvu. Love imeandikwa kwenye vitabu vyote, imeimbwa kwenye nyimbo zote, na kila siku watu wanaogelea kwenye love. Kwa hiyo love ni energy fulani ambayo inaweza kupenya mahali popote pale. Vipi biashara yako ukibandika kwenye rocket ya love? Na hii ndio concept ambayo tunajifunza kwenye hii training. Badala ya kufanya biashara katika msingi wa negative emotion. Na hapa ninapoongelea biashara, naomba tuelewe ni kila kitu. Wewe sasa hivi una vision fulani unataka, kwa mfano mimi nina vision kubwa ya Kanyaga Twende Academy kubwa ambayo itasave watu Mexico, Brazil, Kenya, Uganda, yani connected. That is my product niko nayo kichwani. Mnunuaji wangu ni nani? Universe, ulimwengu, si ndio? Kwa hiyo hii ni product. Kwa hiyo kama nataka kuiuza hii product, lazima niende na hizi kanuni. Kwa hiyo lazima nitumie sasa energy ya love, na hapa tunataka tujifunze namna gani tunatumia sasa, namna gani tunahama kutoka kwenye kufanya sales ziko chini kwa kuwa na negative emotion, twende tufanye sales Na hii bundle of love. Sasa swali ni je, kama slide inavyojionyesha, swali tunageuzaje biashara yetu kufanyika, tuifanye katika bando la love, tutumie love kama ndio energy itakayo tu move. Sasa hapa kuna mambo makubwa matano na nitakwenda nayo kwa haraka ili tupate muda wa kujadiliana. Biashara yoyote katika mantiki hii utaitazama katika maeneo makubwa matano. Kuna eneo la kwanza tunaliita impact. Impact ni biashara yoyote unaoifanya ina matokeo, kuna matokeo unayoyalenga. Mimi kwa mfano kama Kanyaga Twende, mimi movement yangu ni kuleta impact kwenye kutransform watu wanavyofikiri ili waweze kufanya vitu katika ubora zaidi. Ni mindset, shifting the mindset, kuaccess ile inner power ndani ya mtu, kuweza kuutilize kila kinachomzunguka kufikia performance ya juu. Hii ndiyo mission yangu. Kwa hiyo hiyo maana yangu impact inayoitegemea nini? Ni watu ambao wako positive, watu wanaojiamini, watu wanaoweza kuaccess power iliyoko ndani mwao kuwa watu bora zaidi na kuliishi kusudi. Hiyo ndio impact ninayoikusudia mimi kama Kanyaga Twende. Ukiwa na saluni, ukiwa unafanya uchoraji, chochote kile, unapoenda kumapproach mtu ukataka awe mchumba wako au mke wako, yani kuna impact unaoitegemea. Lakini katika biashara kuna mnunuzi, buyer, lakini pia kuna product. Product ni kile unachokiuza, ile bidhaa. Kwa mfano hii training package, hii ni bidhaa. Process ni ule mchakato kwa mfano mpaka mimi nakukuta wewe hapa nakufundisha leo, kuna mchakato mwingi sana. Nimekaa, nimeandaa slides, nimeland, nimetengeneza tangazo, ule ni mchakato. Lakini kuna mimi mwenyewe ninayehusika katika hii biashara. Sasa tunaingizaje love kwenye impact? Step namba 1, tunapoongelea impact, kama una biashara yoyote, una idea yoyote, una biashara yoyote katika mantiki pana tuliyoiongelea, anza kuanza kuchukua kalamu na karatasi, anza kuangalia impact ya biashara yako, i-visualize. Hebu ona hii biashara ninayoifanya hivi inabadilishaje maisha ya watu. Anza kuangalia namna inavyobadilisha jamii yako, tengeneza picha inavyobadilisha nchi yako, inavyobadilisha dunia, watu watanufaikaje? Yani expand ile impact. Mimi namuona mtu yuko Brazil anasoma content ya Kanyaga Twende na nyumbani kwake anakuwa mtu bora zaidi, anakuwa mke bora zaidi, anakuwa mume bora zaidi. Namuona. Kwa hiyo ninapoamka asubuhi nawaza, mimi ninapoamka asubuhi nikiangalia kwenye social media handle zangu na watu kama 10,000 hivi, Instagram, Facebook na kwenye magrupu huku. Kwa hiyo nikiamka asubuhi mbele yangu wako watu 10,000 wanaosubiri kusoma kitu ambacho kitawafanya wawe na siku nzuri. Wakiwa na siku nzuri, manake maisha yao yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ninapoamka asubuhi nawaza impact. Lakini nawaza impact pia katika upande wangu, hiki ninachokifanya kina impact gani kwangu? Naangalia namna ambavyo pengine nitaachaje alama, natengeneza ushuhuda, natengeneza labda nitakuwa role model kwa mtu fulani, atajifunza nini kwangu na atakachojifunza kitambadilisha nini? Unaona? Kwa hiyo nikivisualize impact ya kile ninachokifanya, natengeneza love kubwa sana kati ya mimi na impact yangu. Kwa hiyo step namba 1 ni wewe kutengeneza love na impact yako. Hilo ni bando namba 1. Kwa sababu ya muda siwezi kwenda mbali zaidi. Namba 2, unayemuuzia buyer wako, huwezi kufanya sales kubwa kama you are not in love na yule unayemuuzia. Unatengenezaje bondi ya upendo kati yako na yule unayemuuzia? Step namba 1, huwezi, yaani njia rahisi ya kutengeneza bondi na buyer wako ni kumfahamu. Yaani kuna mteja wako anakuja pengine dukani kwako kila siku, hujui hata anakaa wapi, hujui, yani hujawahi kuuliza hata nyumbani naendeleaje. Sasa of course ukiwa na biashara kubwa yenye watu mamilioni huwezi kuwajua mmoja mmoja, lakini utajua angalau labda nina biashara na wanafunzi, wanafunzi wanakutana na changamoto zipi, utaanza kujifunza kuhusu changamoto zao.
Utaanza kujifunza kuhusu maisha yao. Kama nafanya na NGO, labda nafanya kazi na wakina mama wale wajane wanapitia changamoto zipi? Utaanza, yani you have to know your buyer ili uwe in love with your buyer. Kwa hiyo unapoamka asubuhi unamvisualize yule buyer wako, utatengeneza love kubwa sana na buyer wako. Wakati fulani unatuma hata unaomba maoni kutoka kwao, wajue, unajibu hoja zao na vitu kama hivyo. Hii ni bond between you na buyer, ni bond of love. Lakini cha pili, cha tatu ni product. Umeshawahi kuona mtu anauza kitu ambacho, yani unamuuzia mtu nguo unatamani hata asiinyooshe hapa kwa sababu itampasukia. Mtu anakuja ananunua kitu kwako, unatamani hata asikijaribie pale. Au unauza kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kukitumia. Yaani unauza perfume ambayo wewe mwenyewe ukipuliza unasikia yani kama inakupasua kichwa. Yaani au unauza chakula ambacho ukikionja unakiona kibaya, na unauza kitu ambacho. Kwa hiyo cha kwanza cha muhimu ni kutengeneza love na product yako. Yaani product yako lazima uhakikishe kwamba ina thamani, na hapa naomba nirudie, lazima utengeneze impression kichwani kwamba bidhaa yangu lazima iwe na thamani mara 10 ya kile ninacholipwa. Na ujiulize kama nataka kuongeza thamani ya bidhaa yangu mara 10 ya ilivyo sasa kwa bei hii hii, natakiwa nifanye nini? Pengine kama ni eneo lako la kazi, akija nitaweka karanga nitampa mtu, labda akija nitampokea kwa tabasamu zuri la ukweli kutoka moyoni, labda nitafanya hivi, labda nitampigia simu wateja wangu. Ndio maana unaona mimi kwenye programu yangu utanikuta mara nyingi ninaweza nikamtext tu mtu nikamuuliza tu unaendeleaje huko ndani, najibu voice note zote na watu zaidi. Tunaweza kutokiangalia kwenye WhatsApp yangu kuna ma voice note, lakini kila mmoja nitamjibu. Where do I get time? Kwa sababu najaribu kuongeza value. Sijafika ninapotaka kufika, lakini najaribu kuongeza value. Tungeweza kuongea kwenye hii call maneno matupu tu hivi mnanitazama, lakini nikasema hapana, lazima nitengeneze slide watu waone ninavyoelekeza, waone tunaelekeza kitu gani. Hizi zote ni effort za kuongeza thamani kwenye product ili mimi niipende product yangu. Nikiipenda product yangu tayari nimeshaongeza bando la love kwenye hiyo product. Vivyo hivyo process kwenye huu mchakato wa kukufikia wewe kuna complications. Kila siku lazima nitengeneze material, nihangaike kusoma. Hii yote ni process, nijue namna ya kukufikia, namna ya kukushawishi. Kama sina love, sipendi ile process ya kusell, ya kufanya hii sale, siwezi kufanya biashara nzuri. Lakini cha mwisho ni wewe mwenyewe. Kama unapenda product yako, unapenda impact yako, unapenda buyer wako, unapenda product yako, lakini haujipendi, haujithamini, haujiamini wewe mwenyewe, haujioni kama wewe ni special, maana yake ni nini? Huu mnyororo wako wa love utapungua. Kwa hiyo kwa summary ni kwamba kama utaweza kutengeneza sasa, kila kimoja unachokiona hapa ni kazi ngumu na kubwa kuvitengeneza. Kwanza kutengeneza love to yourself, love to the process, to the product, to the buyer na impact yake. Vyote hivi kila kimoja ni kazi, lakini inayowezekana. Kwa hiyo ukishaweza kufanya yote haya, automatically utaona watu wanakufuata popote pale ulipo. Yaani mtu yuko tayari kuruka vibanda vyote vya simu aje kwako kurusha pesa. Yuko tayari kwa sababu kuna namna. Hata wewe kama una product ya ukarimu, ukarimu na wenyewe ni product. Kama una sell kwa watu na unaipenda na unajitahidi kushare ukarimu wako na watu, mtu hakusahau hata miaka 15, 20 ijayo. Sasa hii utaanza kuona mtu anayeoperate kwenye biashara yake na negative emotion kama tulivyoona katika zile step tatu za mwanzo, na huyu anayeoperate akiwa geared na love, hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Na hii ndio training yetu ya ambayo kimsingi ndio concept kubwa ambayo nilikuwa najaribu kushare na nyinyi ya namna gani ya kufanya sales with love. Thank you so much. Presentation yangu itakuwa imeishia hapa.
Naomba michango, mijadala na anything wakati tunamalizia hii lecture. Asanteni sana. Karibuni, maoni, maswali, chochote kile.
Yes, Mkumbo.
Karibu. Naona umenyosha mkono. Karibu.
Ah, nashukuru. Niko chumbani, niko kifua wazi, ndio maana nimetoa video.
Yes.
Kwa hiyo tafadhali.
Usijali.
Sawa.
Usijali.
Kwa hiyo sasa mimi nimeshukuru kwa hiyo.
Weka video wewe.
Aya. Sijui niweke
Okay.
Ukitoa wanasema wembe.
Yes, karibu.
Sawa. Nashukuru kwa hiyo lecture uliotoa. Hapa nilikuwa na swali kidogo. Kwa hiyo umezungumzia kwamba kuna sales with negative emotion, alafu ukazungumzia pia namna ya kuifanya with love. Sasa uliposema ile hofu, pride, tamaa, kwangu ilikuwa kama ni majeraha. Yaani unafanya biashara huku ushajeruhiwa. Mimi nilichotegemea labda utuonyeshe jinsi ya kuondoa haya majeraha. Kwa mfano unafanya biashara lakini una hofu, unakuwa na aibu au unakuwa na pressure kupita maelezo.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes.
Sasa nitegemea wala kuwe na jinsi ya kutibu.
Yes.
Kwa mfano aibu unaitibu.
Yes.
Na I know love kuna all, lakini nitegemea labda kama kuna specific namna gani ya kuondoa aibu au kuondoa kiburi.
Asante. Okay. Yeah.
Yeah.
Sasa asante sana, umefuatilia na vizuri sana.
Yeah.
Na kwa sababu ya ufupi wa training hapa nimeonyesha ile modo kwa ujumla kwamba ukitaka kutoka hapo ulipo kwenda kwenye kufanya sales kubwa, maana yake ni lazima uinject love. Na love maana yake lazima utibu majeraha, na utakumbuka kwenye ile point namba 5 kwenye ule mnyororo wetu kuna tumesema ile love to yourself. Kuna mtu anaomba mute. Okay. Ile love to yourself. Love to yourself maana yake ni kwamba kuna mtu kama ulivyosema, kuna mtu ana majeraha ya nyuma huko, kuna amekutana na negative experiences na nini namfanya apoteze confidence. Nyingine ni kutokana na alichojifunza utotoni na vitu kama hivi. Hapa kama ulivyosema, kuna kazi kubwa ya kufanya kujitibu. Kwa hiyo huo ni mchakato mwingine ambao pengine hii sio training yake, lakini you are right kabisa kwamba lazima ujitibu. Huwezi kufanya sales nzuri ukiwa humu ndani una majeraha, una uchungu, una maumivu, yani ni uko sahihi.
Want quality and plus.
Kwa hiyo you are right Daniel kwamba ukiwa na majeraha, yes, utakuwa una emotion yako inayokuendesha, sio, huwezi kuwa na love ndani mwako. Na kama unataka utengeneze band of love kwenye biashara yako, maana yake lazima kutibu. Sasa haya ni itakuwa sada na kelele nyingi hapo eh? Okay, hajatulia ila sio mapepe, sawa. Okay. Kwa hiyo nachokisema, na hapa ndio maana kuna wale ambao tumewahi kuhudhuria kwenye training moja ninafundisha, kuna package moja naita Soul Cleansing. Ni training specific kwa ajili ya kuclear soul. Hizi ni training karibia wiki 2-3. Kuna mambo mengi tunajifunza kwenye namna ya kutoa uchungu na kusafisha kila kitu ndani ili uweze kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo nakubaliana na wewe na unachokisema ni sahihi, lakini hii modo kwa ujumla inatuonyesha kuna kelele nyingi upande fulani, sijui ni wapi. Okay, kwa hiyo
Sio kwangu mie.
okay, itakuwa mahali fulani hivi. Okay. Kwa hiyo hii modo inatuonyesha kwamba tukitaka kufanya sales kubwa lazima tubadilishe structure yetu na lazima tu inject love kama energy yetu. Sasa namna ya kujitibu hiyo ni kazi nyingine tofauti ambayo tunaweza tukaijadili wakati mwingine. Thank you so much Daniel.
Okay.
Okay, kuna mwingine swali, maoni, mchango?
Mimi swali langu limegongana hapo na Godfrey.
Daniel.
Daniel, eh?
Yes.
Daniel, eh?
Mm-hmm. Okay, kwa hiyo limejibiwa, si ndio?
Ya, nimepata majibu kupitia hapo, maanake shida yangu ilikuwa ni hiyo hofu, jinsi gani naitoa na hiyo love una dedicated vipi. Kwa hiyo nimepata hiyo jibu kwamba next time tutajiuliza kwamba next time.
Ya, kwa mfano nikupe mfano, watu wote mnaofanya biashara utanielewa. Yaani ukiwa kipindi una stress, yani kipindi una stress, una mauchungu moyoni, angalia biashara yako yote unaoifanya, mauzo yanashuka.
Kabisa, najua
Hujawatangazia watu kwamba una shida, lakini utagundua mauzo yako yanashuka.
kabisa.
Au kwenye familia ukiwa na maugomvi na nini, utashangaa kuna a lot of bad fortunes zinakuja, mara kitu kimeungua, mara kimeharibika. Yaani kuna namna ambavyo vitu vinakwenda tofauti.
Kabisa.
Kwa hiyo hali yako ya ndani inategemea ni kiwango gani cha biashara utafanya. Na tunaposema biashara hapa tunamaanisha hata kama mi naandika kitabu sasa hivi, nataka kitabu changu kiende mtaani, na kiandike katika mazingira gani? Yes. Kuna swali jingine, maoni mengine, mtazamo? Karibuni. Karibuni. Godfrey.
Japo unaweza kuwa na good mood au bad mood pasipo wewe kujua hii ni good mood au bad mood, na inakuwaje labda?
Labda nikuulize, kuna siku unaweza ukaamka kama hujisikii mchangamfu.
Ndio.
Yes, hiyo ndio indicator.
Okay.
Lakini pia hapa tunapoongelea hizi emotion, kuna emotion tunapoongelea, kuna sauti inanirudia emotion wapi? Okay. Kuna emotion ambazo kwa mfano kuna swala la emotion kama mood, lakini kuna swala la imani yako. Kuna swala la toka ukiwa mdogo imani yako umeaminishwa au umeumizwa kitu fulani. Kwa mfano, kwetu mfano inaweza kuwa ni mahusiano, labda umeshakutana na umeshapata heartbreak huko nyuma. Kwa hiyo kila unapokutana na mwanamume kuna imani fulani uko nayo kuhusiana na wanaume, tayari ni negative, ile ni negative energy. Kwa hiyo itaathiri matokeo ya mahusiano unayoyaanza mpaka uclear kile kitu kwanza. Yaani kama huku ndani mwako unaamini bwana hivi, yani kuna uchungu, kuna nini, ule utakuongoza kwenye, yani utajikuta tu kila unachojaribu kukianza kina fail kwa sababu kuna emotion iko nyuma ambayo wakati fulani imeshakuwa kama mazoea kwako kiasi kwamba unaiona kama sio tatizo.
Okay. Okay.
Yes.
Nilikuwa na swali langu nilinoti hapa jamani.
Haya,
Uzee unanisumbua.
wakati unaendelea kulikumbuka. Okay, Fanuel, anything kwako Jochebed, Dada Lucy?
I'm okay. Jochebed, I'm okay.
Huyo Sterling huyo auawe.
Yes, okay.
Asante mwalimu.
Hebu tuelezee wewe umeelewaje concept na inatusaidiaje na how applicable wewe kwenye experience yako ya shughuli na nini. Tuna share experience, sio lazima wewe hujaelewa. Okay, Fanuel.
Asante mwalimu.
Alikuwa ameongea vizuri Daniel kuhusiana na ile step, nadhani step ya kwanza ile ya kuuza kwa hofu na aibu ambayo matokeo yake yanakuwa ni mauzo hafifu kabisa. Mimi nilisha kushare experience kwamba nisha kufanya kazi kwenye mazingira kama hayo, yaani unaenda kumuuzia mtu wakati unajua kabisa kwamba yule nikienda pale hatakubali, lakini bado unaenda, yaani unakuwa una mood mbaya sana. Isha kunitokea hiyo. Na kama alivyosema huyu Daniel, nadhani inahitaji tiba kwanza ili kuenda kwa step zingine za kusell vizuri zaidi kwa nadharia pana ya mauzo. Kwa hiyo mwalimu, kama utaweza siku moja labda na utaweza kuorganize swali nini somo ambalo litaweza
Mwongozo wa tiba.
pengine itatusaidia, lakini nadhani wengi tuna kasoro hizo.
Na shida hiyo.
Yes, kuna watu wana majeraha mengi kwenye mambo mbalimbali ya maisha. Yaani tunapoongelea sales katika mantiki pana, kuna mtu kwenye mahusiano, kuna mtu anaweza kuwa na idea nzuri lakini ana hofu, nikisema kwa watu hizi watanicheka. Yaani kuna maumivu yako ndani mwake. Yaani anaweza kuwa na idea nzuri, au mtu yupo kwenye mkutano. Mimi mwanzoni wakati ninajifunza hii concept ilikuwa tukifika kwenye mikutano fulani, hata wengine nyinyi mnafahamu madarasani, mwalimu anaweza kawa anauliza swali amefundisha, alafu wewe unataka kujibu, lakini ndani mwako unasema, ndani mwako unasema hili swali sijui nikijibu hapa nitaonekana kama niko nje ya point, mpaka jasho linakutoka kabisa. Yaani unatetemeka mpaka jasho linakutoka. Alafu wakati wewe jasho linakutoka, kuna mtu ananyoosha mkono anajibu, watu wanampigia makofi. Unasema da,
Tena jibu lile lile.
Unasema yani mle mle. Umenielewa? Kwa hiyo lakini hii iko huko mtaani, unapita mtaani unaona kuna eneo, unaona hapa naweza nikafanya biashara fulani, lakini una hofu, hivi nikifanya hapa kweli? Yaani siku zote watu wanapita hapa hawajafanya, mimi nikifanya hapa ndo nitaweza. Wakati wewe unawaza siku mbili tatu, wiki ikipita unakuta kuna mtu kashafungua na anafanya vizuri. Kwa sababu tayari una negative emotion zinakuzuia kumove kwenye step ambayo wewe unataka. Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba kama tunataka kupiga hatua kwenye chochote kile, kama wewe ni manager hapo ulipo ofisini kwako, umenielewa? Manake ile skill yako ya umanager, sawa, ile ndio product yako, ile ndio skill yako. Kama unaona tayari una negative emotion kwamba hawa watu hawanielewi au wananichukulia hivi, ukiendelea kucirculate kwenye hiyo emotion, definitely hicho ndicho utakachokipata. Yaani iko hivyo, kanuni iko hivyo, ina operate. Tulijifunza law of resonance, nakumbuka kwamba dunia haitupi kile tunachokitaka, dunia inatupa vile tulivyo ndani mwetu. Ile law of resonance inaenda vizuri kabisa na hii concept ya sales. Kwa hiyo ukipenda product yako, yani kabisa unawaona watu wanavyobadilisha maisha, lakini ukiwa unafanya biashara ambayo unajua kabisa matokeo yake ni negative kwa watu, hata huwezi kuwa na upendo na matokeo ya biashara yako. Kwa mfano Dasada yeye anafanya mambo ya saluni na mambo ya makeup, sijui vitu gani, sawa,
Na designers.
Designing sijui nini. Kwa hiyo cha kwanza, muda wote lazima utengeneze picha pana ya matokeo ya biashara yako. Yaani hivi mimi ninavyofanya hii designing ina impact gani kwenye jamii?
Na ndio hapo nilipofeli mie.
Yes, kwa hiyo kila siku asubuhi ukiamka, funika macho yako kwa sekunde 2 3, visualize ile impact yako, alafu ipende. Yaani furahia impact ya kile unachokifanya. Furahia wateja wako, furahia bidhaa yako, jifurahie wewe mwenyewe, jiamini wewe mwenyewe, furahia ule mchakato, yani usijisikie aibu unapokwenda kuongea na mtu, unapokwenda, umeelewa? Kwa hiyo hii ni concept kubwa
Hiyo zote napita kujifurahia nini, napita, najaribu kupita na kwama kwenye waibu wa ndani yangu Ambao unaosema umeoteshwa, kuna ule uaibu wa ndani yangu, naweza nikapewa nafasi kabisa, yani mbele ya hadhara ya watu 100, 500, Sada come to talk, nasema no, yani hiyo yani na
Umeona? Yeah. Umeona sasa, hicho ndio tunachokisema sasa. Sasa kazi
Every time nakaa pembeni najilaumu mwenyewe, then nikishatoka tu nalia kabisa machozi, nikishatoka kisha pembeni, ya nikiona vile watu wanatoka wanapo discuss, why na mimi nisingeongea na nalo, na nikishare na mtu pembeni kumwambia pale, yule mtu kwani kaongea hivi, suppose wananiambia Sada, yes, ungesema why hujaongea?
na pengine unalia.
Yani nakuwa nikifika tena nyumbani naumia, nachukia.
Unaona? Sasa kinacho develop zaidi ni kwamba hiyo ikijirudia ikijirudia ikijirudia, unaanza kujichukia wewe mwenyewe, yaani unaanza kujitoboa wewe mwenyewe. Matokeo yake hiyo inaua sales. Kuna mtu anaenda, kwa mfano mimi najua kuna mtu anaenda kwenye ofisi fulani, akifika pale anataka yaani anaenda kabisa mpaka getini, akifika pale naenda kwa, anazunguka getini pale anarudi, au yani ili mradi tu kuna resistance fulani iko ndani mwako, usipoweza kutafuta namna ya kuikabili hiyo, hauwezi kufanya sales. Tunaposema sales, tunaiongelea sales katika mantiki pana zaidi. Yeah. Joas, ningetamani kusikia maoni yako.
Sasa kwa yeyote au kuna mtu umempointi?
Kuna mtu hajaongea kabisa. Joas, karibu.
Ah,
Mi napenda sana kuwasikiliza na nimejifunza vingi, ila nitaongea kwa mkutano unaofuata, maana nipo sehemu yenye kelele kidogo. Naomba niwasikilize.
Usijali, tunashukuru kusikia hivyo. Asante.
Kwa kweli.
Okay, kuna mtu mwingine yeyote mwenye jambo lolote, maoni, maswali, wakati tunakaribia kumaliza? Dada Lucy naona ameandika kwenye chat box kwamba mwalimu, mafundisho ya sales ni faida sana, na ila kinachoua biashara sometimes ni wafanyakazi wetu huko kwenye biashara, stress zao bila sisi kuwepo zinapoteza wateja wengi, mpaka upate mteja anayekufahamu kukupa feedback.
Kabisa.
It's true.
Feedback. Yes.
Yes, wewe haupo kwenye duka lako, umemweka mtu yuko na negative emotion yake, anadondosha mauzo yako, anadondosha mauzo yako.
Umekuwekea sumu. Kabisa. Kabisa Lucy.
Na ndio maana ni muhimu sana mara zote ndio maana kutrain watu, kutafuta watu, kujenga uwezo, kufanya nao counsel, yani ndio maana kwenye maofisi na taasisi kuna mambo ya capacity building, kwa sababu hivi vitu vipo. Na ndio maana taasisi zilizofika mbali mpaka mtu apate kazi ya sales. Yani kazi ya sales wanafanya watu smart, kwa sababu unaenda kudeal na emotion za watu, sio yule mtu aliyeshindwa shindwa. Yaani sales ni kazi ngumu mno. Kuna siku tutakuja kuona, tutajifunza ile saikolojia ya sales process, mtu unapomwendea na product, nini huwa kinaendelea kwenye kichwa chake step by step, na wewe unatakiwa ufanye nini katika kila step.
Yes.
Kwa hiyo ni complex process inapoendelea, mtu unamwona na kuangalia, unamwambia hiki hiki, ye kuna mchakato mwingi sana unaoendelea, na ndio maana unaona watu wengi tuna fail. Ndio maana unaona wengi tuna fail. Okay, kuna nyingine. Kwa hiyo point yangu hapa ni nini? Big message for today. Najua hii ni concept mpya, lakini inakufungulia mwanga mwingine. Kwa hiyo weka malengo kwamba yes, weka malengo kwamba mwaka wangu huu nataka kufanya transformation kwenye biashara yangu, nataka niongozwe na love.
Tuingie kwenye dunia nyingine kweli. Kabisa.
Kwa hiyo katika haya maeneo makubwa matano nataka niyafanyie kazi, nipo tayari kusaidia kile ninachoweza kwenye kitu kimoja kwa moja, sio kitu kisikia.
Sawa.
Huwezi kusema umesikia tu saizi training hapo kaondoka vitu vinaenda kubadilika. Hakuna. It can take you even 2 years, even 3 years kufanya mabadiliko.
Kweli. Ninaomba tu nikusumbue.
Yes, kwa hiyo
Ninaomba tu niwe msumbufu kwako.
yes, kwa hiyo karibu, I am open. Kwa hiyo tutasaidiana, na mimi sio master, lakini kile ninachokijua tutashare.
Kile ambacho kiko nje ya uwezo wangu tutafuta namna ya kulink na mtu mwingine, lakini mwisho wa siku unaweza ukafanya transformation kwenye, hata kama unafanya biashara mahali una wafanyakazi wako and you want me kuja siku moja tuongee hiki kitu, tufanye training, we can do that.
Okay.
Au una kikundi, una kikundi kubwa unataka tuje tufundishe, sio mara zote tutalipwa kwenye haya mafundisho, kuna wakati mwingine tuna share with love. Kwa hiyo hizo fursa zote I am ready to be there. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba watu wengi tuna miss hapa. Tukisha miss hapa vitu, unafanya biashara lakini sivyo ulivyotakiwa uifanye.
Yeah.
Okay. Kuna mwingine mwenye chochote? Kama hakuna, Teresia sijakusikia kabisa, na ni dhambi kutoka humu kimya kimya.
Wakati umeshaingia na umeonekana. Dhambi.
Teresia upo?
Utakuwa amemute.
Atakuwa amemute na amejimute kabisa. Godfrey, neno la mwisho na hiki ulichokisikia leo wewe kinakusaidiaje hapo ulipo?
Hiki nilichokisikia kwa kweli mwalimu ni kufanyia kazi, maana ni vitu ambavyo sijawahi kuvifikiria na wala nilikuwa sijui kabisa. Kwa hiyo yani kama vile ndio umegonga msumari fulani hivi, ndio maana niko kimya, nasikiliza kwa makini na noti nalifanyia kazi yote, na vingine nishawahi kuambia, ndio naona sasa hizi naanza kupata sasa ile idea, naona kumbe ilikuwa hivi, kumbe ni hivi.
Shukrani.
Kwa hiyo usijali, popote nitapokwama nitakushtua.
Okay. Yes, tutafutane inbox, tusaidiane mawazo, mabadilishano, then tunaweza kufika mahali. Okay.
Kwa kweli mwenyewe nataka niinue stage yangu.
Sawa sawa sawa.
Nani mwingine? Nani mwingine hatujamsikia? Jovin, nani hatujamsikia hapa? Kuna mtu hajaongea kabisa. Mzee wa Tigo Pesa nini?
Hey.
Okay. Mwinuka.
Huyu na babu yangu huyo naye tena.
Hey, hey mwalimu. Halo.
Yes. Tunatamani kusikia
Si nasikika hapo?
kabisa.
Unasikika?
Ya, na kuonekana.
Ndio.
Ndio.
Ah, okay. Yaani kwa mimi kwanza nashukuru sana kwa somo hili somo. Yaani nilikuwa sisikii ila nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu mambo mengi tunayoyafanya wamesema, nilikuwa siamini kwamba kama nafanya biashara kitu nafanya biashara maana sell, yaani naamini kila kitu ninachokifanya na kama nafanya ni biashara, kwa sababu kuna vitu tunavyofanya makazini mwetu, jamii yetu inayotuzunguka, majumbani mwetu.
Yeah.
Yaani kuna kitu kimoja nimekumbuka hapa leo, mwalimu anasema impact, yaani ikawa nakihusianisha sasa naihusianisha kwamba mimi kuna kitu nilikuwa nakifanya nikawa nimewaachia watu kwamba mimi najua matarajio yanakuwaje baadaye, lakini the way nilivyokuwa nakifanya mimi kwamba ninavyokipenda, unaona kwamba natamani kwamba mtu akija akiona kipo vizuri, lakini ukamwachia mtu ukija unakuta kipo tofauti, unajua kweli panakuwa pana changamoto. Kwa hiyo kupitia somo hili yani imenipa hamasa sana na yani ni kwamba kitu cha kwanza inabidi kwamba ujue nini kitakachotokea, kwamba kile nitakachompelekea huyu mtu kitakuwaje, na kwamba mchakato kwenye changamoto kwenye mchakato. Unajua kuna baadhi ya vitu mtu anajua kwamba baadaye kitakuwa hivi, lakini kwenye mchakato hapo unaweza kumwambia bwana, simamia kitu fulani, mtu we hapa sielewi, lakini kweli kwa somo hili mimi imenisaidia sana.
Yeah, asante sana. Na umeongea kitu hapo na watu wote ambao mnafanya biashara au kwenye maana tumesema biashara ni kila mahali.
Yeah.
Yaani kama una watu unafanya nao kazi wanakusaidia, alafu impact ya hiyo biashara unaijua wewe tu moyoni mwako, hujawawezesha wafanyakazi wako, Mtakuwa dunia mbili tofauti. Ndio maana hata mtoto mdogo ukitaka afanye kitu unamwambia usile hiki kwa sababu ukila hiki itakuwa hivi, hata kama unamwambia vya uongo, lakini ukimpa ile sababu unamuona anatekeleza. Lakini ukimwambia tu usifanye, alafu usemi matokeo, ile impact, yani ile impact ina nguvu sana kwenye kufanya mabadiliko ya behavior. Yeah, kwa hiyo hii ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kama alivyosema, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye wapi, kwa mfano hata unaposema, kwa hiyo hii ni kitu nilosema, nataka ni mtoto wangu awe na tabia nzuri, ile ni sales. Sasa wewe kama huiconsider kama ni sales, ndio pale unapotumia maguvu maguvu tu, kumbe yule ni customer wako yule. Wewe kama baba au mlezi, wewe ndio mwenye product ya malezi mazuri. Sasa utaifikishaje kwa mtoto? Lazima umconsider yule mtoto kama ni mnunuzi wangu na utengeneze mahusiano mazuri na mnunuzi wako. Sasa bahati mbaya wengi tunatengeneza uadui na hawa wanunuaji wetu wa bidhaa yetu ya malezi, na hapo problem inaanza.
Ona mambo haya
Kwa hiyo hii concept iko pana.
hapo.
Wewe unatamani mumeo abadilike kitu fulani, ana tabia fulani ambayo wewe huipendi. Wewe tabia nzuri hiyo unaijua, unataka umuuzie hiyo bidhaa, lakini unataka anunue hiyo bidhaa wakati huna mahusiano mazuri na huyo mnunuzi wako. Hivyo hivyo
Wamama wamekusanyika huko leo, siku ya mawasiliano, si siku ya nini?
Hivyo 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 ipo kwetu sisi wanaume, sawa. Kuna vitu fulani huvifurahii kwa mkeo, unatamani abadilike, lakini hautengenezi urafiki na mkeo, hautengenezi urafiki na yule mnunuzi wako, kiasi kwamba ukimletea lile wazo anakuona kama wewe mkorofi, kumbe umekosea, hujaiconsider ile relationship kama ni business 100%. Na ukiona mtu hajakikubali kitu, maana yake umekiuza vibaya. Uza vibaya. Kwa hiyo hii ndio mantiki pana ya
Kwangu umeme umekatika.
Yes. Lakini tunakusikia, hatuna tatizo.
Tunaona miwani.
Okay. Jamani, mimi niwashukuru sana na nadhani
Kwa kweli dakika 16.
Yes, na nadhani nimechelewa ninapotakiwa kwenda, lakini nafikiri tumepata zaidi ya kile tulichokipata kwenye darasa.
Ya, tumefunua vizuri makaratasi, nashukuru.
Tunashukuru.
Yes, kwa hiyo ukienda sasa hivi ukienda tena kwenye zile clip voice note ukizirudia, utaanza kuona kuna uelewa wa tofauti utaupata kwa kina zaidi.
Tunashukuru mwalimu.
Kwa hiyo ningewa encourage urudi kwenye zile lecture toka lecture ya kwanza mpaka ya sita na hizi video za jana si juzi nimeshare, rudi unganisha na hii conversation ya leo, naamini kuna kitu kikubwa utakipata.
Samahani kidogo mwalimu.
Yes, Manuel, karibu.
Tuna mgeni anaitwa Sergeant Doho.
Okay.
Ni mgeni wangu, naomba aongee kidogo na yeye.
Karibu sana, karibu sana, tunapenda wageni. Tunaweza kumuona?
Ndio huyo katokea.
Okay.
Hello everybody, habari ya saizi?
Yeah, salama, karibu sana mzee.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ni siku yangu ya kwanza leo, lakini kwa bahati mbaya kidogo naona nimeingia, lakini very late.
Naam.
Nadhani ndo mlikuwa mnaagaaga hapa.
Yes.
So I'll try to catch up ambacho kimezungumzwa. Nitajaribu kupata kidogo hicho kutoka kwa ndugu yangu, nadhani anaweza akanielekeza, lakini nadhani it's a good start for the next time kwamba tayari there is somebody like me nipo, nadhani tutakuwa pamoja.
Yes. Karibu sana.
Karibu sana.
Yeah, a great experience ahead. Kwa jina naitwa Sergeant Do na nimefurahi sana kuwepo.
Karibu, karibu sana. Nitashare hii video yote ya talk ya leo YouTube, nitashare linki, nadhani utaona conversation yote toka mwanzo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Haya,
Karibu.
Karibu.
nashukuru sana.
Manuel, tunashukuru kwa uvuvi.
Haya, na asante sana.
Asante sana mwalimu. Do, karibu sana, karibu sana mzee.
Nashukuru sana Fanuel, nashukuru kwa utambulisho pia.
Asante, asante.
Okay. Good. Basi nafikiri mi niwashukuru wote. Nitashare hii nani video, nitaiweka YouTube wasiokuwepo na hata sisi tunaweza tukarudi tena. Dada Lucy, tunaweza kusikia sauti yako au hali yako si nzuri sana?
Thank you. Naona sasa mambo yanakuwa
Mwalimu, I'm not feeling well, so I cannot talk anything.
Oh, shukrani sana jamani.
Thanks.
Dada Lucy anaumwa, kwa hiyo naomba kila mmoja popote alipo aseme neno fulani moyoni mwake kwa ajili ya kumtakia kila la heri.
Yaani kikao cha kwanza.
Amen. Nguvu za maumbile zikutembelee my dear.
Sawa, basi mi niwashukuru sana na tutaendelea kuonana kwenye grupu na
Kuhusiana na mambo ya kazi ambayo tunafanya.
bye bye.
Bye.
Bye bye.
Ah, bye bye.
Sada mama amerudi.
Haujarudi, nimetoka chumbani.
Haya kwa.